Ila jana nimeenjoy na sekondari ni
Unaenda kuharibu watoto wa watu.
Sasa wewe unataka ufanye nini? Si starehe. Ni starehe tunaenjoy.
Unaenjoy nini unaharibu watoto wa watu huko?
Kwani hutaki kuburudika?
Ongea mambo yenye pointi babu. Tumia uwezo wako kwa akili babu. Na
Mbona unajifanya umekuwa mcha Mungu?
Sio mcha Mungu.
Mimi si nakwambia taratibu za maisha yetu.
Sawa, sijakataa. Ni taratibu za maisha yetu tulionayo sisi, lakini unavyofanya sivyo.
Mbona wewe umeua watoto karibuni 10? Sikuharibu maisha yao?
Bora hata mimi nimeua. Lakini unaenda kuharibu viungo vya uzazi.
Hilo kidogo. Mbona ni kawaida.
Wewe unazungumza na nani?
Mimi?
Eh.
Mimi nilikuwa hapa peke yangu.
Ulikuwa peke yako?
Eh. Mimi sikuwa naangalia kwa TV mama.
Kwa hiyo TV ndio nakusemesha. Hivi umekuwaje?
Sasa mama, nimefanyaje?
Hivi kwa kweli mimi nashindwa kuelewa. Hivi hii nyumba imekuwaje? Hivi unajua mimi nime nani mauzauza nayaona sana.
Mauzauza?
Haki ya Mungu yananichanganya. Hivi wewe ulioni hili?
Sasa mama, nini?
Aha. Okay, tuachane nayo. Haya, umeenda shule leo?
Ndio.
Umeenda shule?
Ndio.
Madaftari yako wapi? Niletee hapa.
Yapo chumbani.
Niletee.
Tena mama nini?
Wewe mtoto. Wewe.
Ile wewe begi.
Sasa naanza kuamini. Nikuulize swali.
Eh.
Saa zote nakuuliza ulikuwa unaongea na nani, hukunipa jibu. Sasa ndo nalipata jibu. Uchawi umeanza lini we mtoto?
Eh.
Nakuuliza swali, uchawi umeanza lini?
Mama ulikuwa mchawi?
Mungu. Ina maana huyu mtoto kumbe ni mchawi huyu. Ndio maana nilikuwa nasema anazungumza na nani, nimemuuliza akakaa kimya. Nimekwisha. Nimekwisha mimi, nimekwisha Mungu wangu.
Raha.
Hivi nyie mna shida gani? Hivi mmeanza uchawi siku gani?
Zamani.
Ndio sasa la kutuuliza sisi.
Hivi hata we mwanangu kweli? Hivi mwanangu kweli wewe umekuwa mchawi na wewe?
Ha. Mama, unataka kuishi kwa amani, usifuatilie maisha yangu. Na hicho ulichokiona hapa, nisikutane, usimwambie mtu yoyote.
Eh, kwa kweli.
Hivi ni macho yangu nilichokiona hapa nimekiona mimi au nilikuwa naota? Hey, ina maana huyu mzee ndo anayemfundisha mtoto wangu uchawi. Mungu wangu, nimekwisha, nimekwisha.